Tumesoma ni maandiko ambayo mnajua sana tena sana. Yeremia wakati aliandika maandiko haya, acha niongee haya maandiko kidogo kidogo sana kidogo, alafu nipeane message ya watu kadhaa, si ndio? Yeremia aliandika maandiko haya wakati wana wa Israeli ama Wayahudi walikuwa Babeli. Wakati huo hawakwenda Babeli kwa matembezi, hawakwenda kwa kusudi lao, walitekwa nyara wakapelekwa huko. Wakati walifika huko, Biblia inasema mfalme akachukua wale ambao wako na nguvu akaweka kwa ministry fulani, wale wako na uelevu akawapatia kazi, na wengine kila wale walitoka Yerusalemu walikuwa watu ambao wako na kitu cha kuongea kuliko wengine, ama walikuwa na ujuzi kuliko wale walibaki hapo. Haleluya! Biblia inasema Yeremia hakuenda na wao, bali akabaki Yerusalemu. Wakati alibaki Yerusalemu, akabaki pamoja na makuhani fulani, akabaki pamoja na nabii ambayo alikuwa anaitwa Hanania. Siku moja, sijui kama ilikuwa Sunday kama ya leo, Biblia inasema nabii Hanania akatabiri, akaambia kanisa, wale wametekwa nyara watarudi after miaka 2. Yeremia akamwambia siyo hivyo. Haleluya! Mungu ameniambia, Danieli alitabiri ya kwamba watamaliza miaka 70. Haleluya, miaka 70 hiyo ndio watamaliza. Biblia inaniambia ya kwamba hapo chapter 27 28, haleluya, Hanania akachukua nira ambazo zilikuwa zimefungwa Yeremia akazivunja, zilikuwa nira za muti. Wakati amezivunja, haleluya, Yeremia akasema mimi siwezi ongea, maana we Hanania unanizidi miaka, unanizidi kuheshimiwa, acha niende zangu. Haleluya. Nilisoma wakati Yeremia alitoka kidogo tu, Mungu akamwambia, mwana wangu usiende, bali tabiri tu. Haleluya. Hata kama hakuna watu wanapinga, wewe tabiri. Hata kama hakuna watu hawakuelewi, tabiri tu. Yaani naongelesha watu wa Mungu, usione watu wakikushangilia, hata kama watu hawakushangilie, fanya kazi ya Mungu tu, usilazimishe watu kukupigia makofi. Wale watu wanaweza kosa kupiga makofi, mbingu zipige makofi. Bwana sifiwe. Yeremia, Biblia inaniambia akarudi akatabiri, akasema, we Hanania umevunja nira za mtu, lakini Mungu amebadilisha. Hawa watu watafungwa na nira za chuma na miaka 70 wataimaliza hapo. Haleluya. Nakwambia Hanania, mwaka huu mwezi wa 7 lazima ukufe. Yaani nakutabiria, hakuna kizuizi kilikuwa kwa maisha yako kabla tufike mwezi wa 7, hicho kizuizi kitatolewa. Bwana sifiwe. Nasema na wewe leo tuko tarehe 7, yani inamaanisha tarehe 7 mwezi wa 7 hakuna jambo Mungu atakuwa ametenda kwa maisha yako. Kama ni magonjwa Mungu atakuwa ameondoa. Hanania kazi yake ni kupoteza watu. Hanania kazi yake ni kuambia watu omba tu kwa mapenzi ya Mungu. Hanania kazi yake ni kuambia watu hiyo ni jaribu tu, ivumilie tu. Hanania kazi yake ni kuambia mtu hata kama leo hauna, kesho utapata. Alafu miaka inakuwa mingi na hujapata. Nataka niambie mtu mmoja ama wawili ambao watanishika mkono. This month ni mwezi wa maandamano ya kiroho. Tutaandamana, haki yetu tutaipata. Tutaandamana, kama kuna haki tulinyang'anywa tutapata. Shangilia Bwana, shangilia Bwana, haleluya. Mwezi wa saba, mwezi wa saba, Biblia inaniambia Hanania akakufa mwezi wa saba. Sihitaji kitambaa, mke wangu kaa. Haleluya. Mwezi wa saba Hanania akakufa. Yaani nasema kile kilikuwa kizuizi lazima kiondolewe huyu mwezi, lazima kiondolewe huyu mwezi. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Kanisa lote likashtuka, wakasema aje Hanania na ndio kwa